Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Welcome to Lampshine Church.
Karibu kanisani Lampshine.
We are glad to see each and every one of you.
Tuna furaha kumuona kila mmoja wenu.
We thank God for you.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
I am happy to see my brother.
Nina furaha kumuona kaka yangu.
Amen. You are welcome.
Karibu sana.
Erasto, God bless you so much.
Karibu Erasto, karibu, asante kwa kuja.
We are blessed to see you.
Tunabarikiwa kukuona.
Amen.
Amen.
Let us stand up.
Naomba tusimame
Let us pray.
tuombe.
Our Father in heaven, we thank you so much for this wonderful day.
Baba yetu uliye mbinguni, asante sana kwa ajili ya siku hii nzuri.
It is a day that you have made, O Lord.
Ni siku ambayo umeifanya, ee Bwana.
It is a day that you knew
Ni siku ambayo uliijua
before the foundation of this world.
kabla ya kuumbwa kwa dunia.
Now, Father, I pray for myself and my interpreter
Sasa Baba, ninaomba kwa ajili yangu na mkalimani wangu,
as we are going to preach your word, O Lord.
tunapokwenda kuhubiri neno lako, ninaomba Bwana
I pray, O Lord, that you use us as a vessels of honor.
ukatutumie kama vyombo vya heshima.
Father, in the name of Jesus, I pray that we will decrease
Baba, katika jina la Yesu, na tunaomba kwamba sisi tukapungue,
all our worries and fears and our issues, let them decrease in the mighty name of Jesus.
hofu zetu, wasiwasi wetu na kila namna, vyote vikashuke chini,
Let our nature, our humanity decrease.
ubinadamu wetu ukashuke.
And Father, we pray that your spirit and you, Father, you increase
Na Baba, tunaomba ya kwamba Roho wako na wewe Baba ukaongezeke
and minister to your people, Lord.
na kuhudumia watu wako Bwana.
Use my mouth and the mouth of interpreter
Tumia kinywa changu na cha mkalimani wangu
to speak to your people, Lord.
kusema na watu wako Bwana.
Speak to us, oh Lord, in the way that we should understand.
Sema na sisi Bwana katika namna ambayo tutaelewa.
Father, we don't want to come here and go back home as we came.
Baba, hatutamani kuja hapa na kuondoka kama tulivyokuja.
We want to experience you.
Tunataka kukutana na wewe.
We want your encounter, oh Lord.
Tunataka kukutana na wewe.
Touch us, oh Lord.
Tuguse Baba.
Touch us, oh Lord.
Tuguse Bwana.
Touch us with your word.
Tuguse kwa neno lako.
We want to see you.
Tunataka kukuona.
We want to experience you.
Tunataka kukutana na wewe.
Take over, Holy Spirit.
Chukua hatamu, Roho Mtakatifu.
Take over, Holy Spirit.
Chukua hatamu.
We stand against every thought
Tunaenda kinyume na kila wazo
and everything that stand against your preaching and your word.
na chochote ambacho kinasimama dhidi ya mahubiri yako na neno lako.
It shall not stand. It shall not succeed.
Hakitasimama, hakitafanikiwa katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we have prayed and believed.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana asifiwe.
You can have a seat.
Tunaweza kuketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you have people who are healthy in the house?
Wenye afya
Do we have people who are healthy in the house? Let's dance before the Lord. Let's dance before the Lord. Jesus, celebrate Jesus. Celebrate, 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 celebrate Jesus, celebrate Jesus. Jesus will celebrate you. Jesus will celebrate you. Be happy before the Lord. Don't celebrate, celebrate. We celebrate. Hallelujah.
Haleluya.
When we come in the house of the Lord,
Ukija nyumbani mwa Bwana hakuna kununa.
no frowning. Doesn't matter what has happened.
Haijalishi kimetokea.
Hey, the drummist is not here. Yes. He is not the opener of the heaven. What heaven?
Yesu
Hey, yes. He's not a God.
Yesu Mungu.
Yes.
Ndio.
Hallelujah. We will celebrate our Lord.
Haleluya.
It doesn't matter what is happening.
Tutamsherehekea Bwana wetu. Haijalishi nini kinatokea.
No frowning in the house of the Lord.
Hakuna kununa nyumbani mwa Bwana.
We celebrate. We dance.
Tunamsherehekea. Tunacheza.
Namna hiyo. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Now,
Na sasa
We are still on our series
Bado tuko kwenye mfululizo wetu wa somo
on what?
Tengeneza utajiri kwa njia ya kimungu.
On what?
Creating wealth God's way.
Creating wealth God's way. You may have your seat.
Unaweza kuketi.
Okay, I hope you've already said hello to your neighbor.
Na imani umeshasalimiana na jirani yako.
So it will be easy when I say do something to her, you've already said hello to him or her, so it will be easy.
Kwa hiyo itakuwa rahisi nikikwambia umsemeshe, maana tayari umemsalimia na ni marafiki sasa.
Because you are already friends. Hallelujah.
Haleluya.
Open with me Proverbs 24.
Fungua pamoja na mimi Mithali 24.
We will read verse 24, verse 14.
Tutasoma mstari ule wa 14.
Proverbs 24,
Mithali sura ya 24
verse 14.
mstari wa 14.
I'll read in Amplified Version.
Nitasoma toleo la Amplified.
Proverbs 24:14, are we there?
Tumefika hapo Mithali 24:14.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema,
"Know that skillful and godly wisdom is so very good for your life and soul. If you find wisdom, then there will be a future and reward, and your hope and expectation will not be cut off."
basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapokufuata thawabu, wala tumaini lako halitabadilika.
In our series of Creating Wealth in God's Way,
Katika mfululizo wetu wa kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu,
we have so far covered two parts.
mpaka sasa tumeangalia sehemu mbili.
Part one, we learned that it is God who gives us power to create wealth,
Sehemu ya kwanza tulijifunza kwamba ni Mungu ndiye anatupa nguvu ya kutengeneza utajiri
as he promised Israelites.
kama alivyoahidi wana wa Israeli,
And we saw in Deuteronomy 8:18
na tuliona katika Kumbukumbu la Torati 8:18
that Moses reminded the new generation of Israelites
kwamba Musa alikuwa anawakumbusha kizazi kipya cha wana wa Israeli
who were not there when God gave this promise.
ambao hawakuwepo wakati Mungu anatoa ahadi hii.
So Moses was reminding them not that they should not forsake their God,
Kwa hiyo Musa alikuwa anawakumbusha kwamba wasimuache Mungu wao
because they are about to enter a promised land.
kwa sababu ndo wanakaribia kuingia nchi ya ahadi,
And in promised land they were promised to be, there will be honey and milk and honey.
na waliahidiwa katika nchi hiyo kutakuwa na maziwa na asali.
So Moses was reminding them that when they are there enjoying everything, the goodness of the Lord,
Kwa hiyo Musa alikuwa anawakumbusha wakati wakiwa kule wanafurahia wema wa Bwana
they should not forget and they should not forsake the Lord,
ya kwamba wasimsahau na kumwacha Mungu, kwa sababu ni yeye ambaye ndiye amewafanikisha.
because it is Him who has prospered them. And we read that this promise also is ours,
Na tukasoma pia kwamba ahadi hii ni yetu pia,
because we are descendants of Abraham
kwa sababu sisi ni wazao wa Ibrahimu
and the heir according to the promise.
na ni warithi kulingana na hiyo ahadi.
We also learned that there is a very big difference between prosperity gospel and creating wealth in God's way.
Na pia tulijifunza kwamba kuna tofauti kubwa kati ya injili ya mafanikio na kutengeneza utajiri kwa njia ya kimungu.
And we saw that prosperity gospel,
Na tuliona kwamba injili ya mafanikio ni injili ambayo haina uwiano.
it is imbalanced gospel. It focuses more on what a man should get from God,
Inaangalia zaidi nini ambacho mwanadamu anaweza kupata kutoka kwa Mungu,
but on not what a man should do to God, regardless of whether he blessed or not blessed.
badala ya kuangalia nini mwanadamu anapaswa kufanya ikiwa atapata au hata ikiwa atabarikiwa au hatabarikiwa.
Because that is the true gospel.
Kwa sababu hiyo ndio injili ya kweli.
When the children of Israel, they were about to enter in promised land,
Wakati wana wa Israeli wanakaribia kuingia nchi ya ahadi,
one of the commands that Moses gave them,
amri moja ambayo Musa aliwapa
that they should love their God
ya kwamba watampenda Mungu wao kwa moyo wao, kwa nguvu zao na roho zao.
with their heart, their strength, and their spirit. That's the big business.
Hiyo ndio kazi kuu.
That's the big business.
Hiyo ndio kazi kuu.
And we saw, and we can see in New Testament,
Na tukaona, na unaona katika Agano Jipya,
the great commandment that we have,
amri kuu Nayo ni upendo, kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako.
is love. To love God and to love your neighbor. Hallelujah.
Haleluya.
So all other things that people are busy with,
Kwa hiyo haya mambo mengine ambayo watu wanahangaika nayo
they are just bonus.
ni nyongeza tu,
And others, they are not Christians.
na wengine sio Wakristo.
As we saw,
Kama tulivyoona,
some of the prosperity preachers,
baadhi ya wahubiri wa Injili ya mafanikio wanachanganya
they are mixing things from other beliefs,
vitu kutoka kwenye imani zingine, kutoka kwenye imani potofu, imani za Kihindu, mawazo mapya.
occultism, Hinduism, Buddhism, new thoughts. Hallelujah.
Haleluya.
So we saw this kind of a gospel,
Tukaona aina hii ya
it is creating a Christian with a transactional relationship with their God.
Injili inazalisha Wakristo ambao wana mahusiano ya mabadilishano na Mungu.
They'll fast and pray because they want God to give them a financial breakthrough,
Watafunga na kuomba kwa sababu wanataka Mungu awape mpenyo wa kiuchumi, lakini huyu Mungu hawampendi.
but they don't love this God. There are people, a lot of people that you saw in many churches,
Kuna watu wengi ambao tumewaona makanisani
they will do all the church activities, religious activities we call it, fasting, praying,
watafanya shughuli zote za kanisa, shughuli za kidini tunaziita, kufunga, kuomba, kufanya hivi na hivi.
doing this and that, sending verse in their a certain lady that I met, she came from America, she's Tanzania, living there.
Nadhani niliwashirikisha juu ya mwanamke mmoja kutoka Marekani alikuja hapa Tanzania,
She said, hey, now in Tanzania you are confused. There's a confusion.
akasema hapa Tanzania kuna mkanganyiko,
We cannot tell who is born again, who is not.
hatuwezi kuelewa yupi ameokoka yupi hajaokoka,
Because even those who are not born again, they are fasting because they want God to bless their business. They are doing these religious activities and they are positioned themselves as born again.
kwa sababu hata ambao hawajaokoka wanafanya vitu vya kidini, kufunga, kuomba Mungu, wanataka Mungu awabariki biashara zao, wanajiweka kama watu ambao wameokoka.
But the word of God says, we shall know them by their conduct.
Lakini neno la Mungu linasema tutawatambua kwa matunda yao.
Their conduct. Hallelujah.
Haleluya.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Amen.
And last week, we deep dive in what is poverty.
Na wiki iliyopita tuliangalia vizuri kuhusiana na umaskini.
We considered what God said about poor.
Tuliangalia Mungu alichosema kuhusu umaskini
And we learned that it was not the intention of God that his people should be poor.
na tukajifunza kwamba haikuwa nia ya Mungu watu wake wawe maskini,
But it is because of our disobedience.
lakini ni kwa sababu ya ukaidi wetu.
And we saw there are 5 types of poverty.
Na tukaona aina tano za umaskini,
And we saw the major causes of poverty
tukaangalia visababishi vikuu vya umaskini
and how to break free from poverty.
na jinsi ya kutoka kwenye umaskini.
If you have not been here for the whole of this month,
Kama haujakuwepo hapa kwa mwezi huu,
it is good to go to our YouTube channel.
ni vizuri uende kwenye channel yetu ya YouTube,
Start from part 1 of this series,
angalia kuanzia sehemu ya kwanza ya mfululizo huu,
because God has brought this message for a purpose.
kwa sababu Mungu ameleta ujumbe huu kwa kusudi.
Because I was asking God,
Kwa sababu nilikuwa namuuliza Mungu,
hey God, the way I see this message,
Mungu, jinsi ninavyoona huu ujumbe
it is a message for a very big congregation.
ni ujumbe kwa ajili ya washirika wengi sana, washirika wengi kama pale uwanja wa Taifa.
Very big. Like in the National Stadium. Hallelujah.
Haleluya.
But why are you bringing it to Lampshine right now?
Lakini kwa nini umeuleta hapa Lampshine wakati huu?
And I was feeling inside,
Na nikawa ninahisi ndani yangu
there's someone God is about to bless.
kuna mtu Mungu anataka kumbariki.
Hallelujah.
Haleluya.
So position yourself.
Kwa hiyo jiweke vizuri.
Hallelujah. And it is my prayer that this word,
Haleluya. Ni maombi yangu kwamba hili neno
it shall not return to God empty.
halitarudi kwa Mungu bure.
Amen.
Hallelujah. But it shall accomplish its purpose.
Haleluya. Lakini litatimiza kusudi lake.
Amen.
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 So be very serious.
Kwa hiyo utilie maanani.
On everything that we are learning, and make sure you put it into action.
Juu ya vyote tunavyojifunza, na hakikisha unatendea kazi.
Okay. Today we are going to learn
Leo tunakwenda kujifunza
about channels for creating wealth.
kuhusiana na njia za kutengeneza utajiri.
Channels for creating wealth.
Njia za kutengeneza utajiri.
Our opening verse from Proverbs 24 verse 14,
Mstari wetu wa ufunguzi kutoka Mithali 24:14 inasema,
it says, know that skillful and godly, because I'm reading from Amplified, know that skillful and godly wisdom is so very good for your life, and so if you find wisdom, then there will be future and reward, and your hope and expectation will not be cut off.
basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika.
Amen. In NIV it says,
Amen. Katika tafsiri ya NIV inasema,
know also that wisdom is sweet to your soul. If you find it, there is future hope for you, and your hope will not be cut off.
jua kwamba hekima ni tamu na jua kwamba hekima ni tamu kwa nafsi yako, na ukiipata kuna tumaini la mbeleni, na tumaini lako halitakatishwa.
Hallelujah. Your hope will not be cut off
Haleluya. Tumaini lako halitakatishwa kama ukipata maarifa,
if you get knowledge. If you take this knowledge serious.
kama ukichukulia kwa maanani maarifa haya,
Because by acquiring this wisdom from this sermon series,
kwa sababu kwa kupata hekima kutoka kwenye somo hili
it will help you to secure a great future.
itakusaidia kupata future. Kesho yako itakuwa nzuri.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
So make sure you are following.
Kwa hakikisha unafuatilia,
Because Hosea 4:6a,
kwa sababu Hosea 4 mstari wa 6a,
he said, my people perish for the lack of what?
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Knowledge. So it means if you acquire knowledge, you stand the test of the time.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukipata maarifa unaweza kushindana na wakati.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So this knowledge that you are acquiring here,
Kwa hiyo haya maarifa tunayoyapata hapa
it is good for your future.
yanakufaa kwa ajili ya kesho yako.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Okay. Before I speak more about these channels,
Kabla sijazungumzia kuhusiana na hizi njia za kutengeneza utajiri, kuna mambo mawili ya kuzingatia.
there are two things to consider. First of all, before you know the channels,
Kwanza kabisa, kabla hujazijua hizi njia, inabidi ujue wapi uko, wapi
it is good to know where are you. Where are you? What is your current position
nafasi yako kwa sasa ni ipi kuhusiana na mambo ya utajiri.
in relation to wealth? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. What is your current position?
Haleluya. Una nafasi gani sasa hivi?
And then you determine where you want to go.
Na kisha utaamua unataka kuelekea wapi.
There is a picture.
Kuna picha,
Hallelujah. To know where you are.
Amen.
Do you see this picture?
unaiona hiyo picha?
That is a channel that he is using to go to another side
Hiyo ni njia ambayo anaitumia kwenda upande mwingine,
of wealth.
kwenda kwenye utajiri.
So, before you move in the channel,
Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye njia,
it is good to know where are you standing.
ni vizuri kujua umesimama wapi.
And after knowing where are you standing, the second thing, to know where you want to go.
Baada ya kujua umesimama wapi, kitu cha pili kujua unataka kwenda wapi.
For example, this man,
Mfano, huyu kijana
he was coming from a place of nothing, see?
ametoka mahali ambapo ni patupu,
And you see he's moving there where there's dollar, dollar there.
na unaona anaelekea mahali kwenye madola.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is good for you to know your position.
Kwa hiyo ni vizuri ujue nafasi yako,
And there are ways that we use to Measure or to, our position.
Na kuna njia za kutusaidia kupima nafasi tuliyopo.
In Luke 24, 14 verse 28,
Katika kitabu cha Luka 14 mstari wa 28,
it says, for which of you intending to build a tower does not sit down first and count the cost, whether he has enough to finish it?
maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia?
He said, think, some people say, think before you leap.
Wengine wanasema fikiri kabla ya hujaenda hatua inayofuata.
Before you started the process of creating wealth,
Kabla haujaanza mchakato wa kutengeneza utajiri, ni vizuri kukaa chini na kufikiri kwanza.
it is good to think first. Where am I?
Uko wapi? Niko wapi?
And where do I want to go?
Na wapi unataka kwenda?
What will I do
Nini nitafanya
so I can reach where I want to go?
ili nifike kule ninakotaka kwenda?
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
It is good to be true to yourself.
Ni vizuri ujiambie ukweli wewe mwenyewe, uwe mkweli na wewe mwenyewe.
Are you satisfied with your current financial position?
Umeridhika na hali yako ya kiuchumi kwa sasa?
Now we are on the current situation.
Sasa tunaangalia ile sehemu ya sasa hivi, mahali ulipo.
Yeah, the other side of the picture.
Upande wa kwanza wa picha.
We can say side A.
Tunaweza kusema upande A.
Are you satisfied with your side A?
Je, umeridhika au umetosheka na upande A uliopo?
Hali ulionayo?
Umeridhika na hali ulionayo kiuchumi?
Financially? Amen. You can say yes.
Amen. Unaweza kusema ndio.
Spiritually, I'm doing well. Hallelujah.
Unaweza kusema kiroho niko vizuri.
Financially, are you satisfied with where you are?
Kiuchumi je? Umeridhika na hapo ulipo?
Okay. What is your income monthly, annually?
Je, kipato chako kwa mwezi, kwa mwaka ni kiasi gani?
Do you have any income?
Je, una kipato chochote?
Hello?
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 Where is Vibe? Where is Vibe?
Vibe liko wapi jamani?
Uh-huh.
Hale.
Do you own any asset?
Je, unamiliki mali zozote?
Do you own any asset?
Unamiliki mali zozote?
I know you tell me, yeah, Pastor, we are young.
Najua utasema mchungaji, sisi bado wadogo, vijana.
I think these are so big, Pastor.
Haya mambo ni makubwa sana mchungaji.
And please go and tell people there,
Waambie tu watu wale wengine.
you are not young.
Wewe sio mdogo.
Tell your neighbor you are not young.
Mwambie jirani yako wewe sio mdogo.
You are not young.
Wewe sio mdogo.
Because if you calculate the money you are spending on Kitimoto, saloon, and your phone,
Ukipiga hesabu pesa unayotumia kwenye kitimoto, saluni na simu yako, wewe ni muujiza.
you are a miracle. Because we don't know where that money came from.
Kwa sababu kwa kweli hatujui hiyo pesa unaitoa wapi.
You are a miracle.
Wewe ni muujiza.
So you are not young.
Kwa hiyo wewe sio mdogo, kwa sababu pesa inakuja kwenye mikono yako.
Because money is coming to your hands. Do you know?
Unajua
There is someone who is inside here.
kuna mtu yuko ndani hapa, kupitia mkopo wake
Through his boom, he was able to help his siblings
aliweza kusaidia ndugu zake kwenda shule, kulipia ada za wadogo zake kupitia mkopo.
to go to school, to pay the school fees of the siblings. Through what? Boom. But you are boom. Oh.
Lakini wewe,
So after you graduate,
kwa hiyo ukishamaliza chuo, ukishahitimu,
you have become a national museum
umekuwa sasa makumbusho ya taifa.
because you are saying, you know, when I was in college, I had
Kwa sababu unasema, unajua wakati nilikuwa na pesa.
money. National Museum. Any National Museum here?
Kuna makumbusho yote ya taifa iko hapa.
It is well.
Ni njema.
The word has come.
Neno limekuja.
Amen?
Amen.
And when the word comes, it shall produce fruits.
Na neno likija litazaa matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people, they have used the boom to purchase plots.
Watu wengi wametumia mikopo yao ya chuo kununua viwanja.
I remember there is one student.
Namkumbuka mwanafunzi mmoja
He called me and he was asking me, I want to buy a plot.
alinipigia simu na akawa ananiuliza, nataka kununua kiwanja, nina kiasi hiki na kiasi hiki,
I have this much and this much. There is plot in this area and this area.
kuna kiwanja huku na huku.
Pastor, where can I
Mchungaji, Niinue wapi?
It was like I was hit by a rainbow.
Ni kama nilipigwa na upinde wa mvua.
I said, oh my God, people are very serious.
Nikasema Mungu wangu, watu wako wanamaanisha.
Very young.
Mdogo sana, mdogo sana.
Very young. Hallelujah.
Haleluya.
So you are not young.
Kwa hiyo usiseme wewe ni mdogo, mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor. You are not young to make money.
You are not young. Sio mdogo kutengeneza pesa, sio mdogo kutengeneza utajiri.
You are not young to create wealth. You are not.
Wewe sio mdogo.
Ameelewa eh? Au amekusukuma? Hallelujah.
Haleluya.
Do you have any debt?
Je, una madeni yoyote?
Because we are looking at your position. We are still examining your position, jamani.
Kwa sababu tunajaribu kuangalia hali yako kwa sasa.
This is what you do to examine your position.
Hiki ndicho unachofanya ili kuangalia hali yako, tathmini.
Any debt that you have?
Je, una mkopo wowote? Una madeni yoyote?
Do you have any savings
Je, una akiba yoyote
to take you through at least? Let us start from the lowest.
kukusaidia angalau kwa kiwango cha chini kabisa?
Do you have a saving that you can, when you find yourself in crisis,
Je, una akiba kiasi kwamba ukijikuta uko kwenye changamoto
you have something that will take you through in one day,
ambayo itaweza kukusaidia hata siku moja, wiki moja,
1 week basi, 1 month, 1 year?
mwezi mmoja, mwaka mzima?
Hata siendelee. Hata siendelee. Okay, we need grace. Hallelujah.
Tunahitaji
I remember those days when we were hit by financial crisis.
Nakumbuka zama zile tulipopata changamoto ya kiuchumi,
We have something to take us through 7 months, if I remember well.
tulikuwa tuna pesa ya kutusaidia angalau miezi 7 kama nakumbuka vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have a working budget?
Je, una bajeti yako ambayo inafanya kazi?
Sio budget. Unajua kuwa na budget is one. Is it working? Is it active?
Kuwa na bajeti ni jambo moja, lakini je, hiyo bajeti inafanya kazi?
We will talk more about this budget in detail the other weeks, the upcoming weeks.
Tutajifunza vizuri kuhusu mambo ya bajeti wiki zinazokuja.
Are you an investor?
Je, unawekeza?
Have you invested anywhere?
Umewekeza popote?
Where?
Wapi?
We will speak more about investment soon, but this is what you are going to examine for your current position.
Tutazungumza vizuri kuhusu uwekezaji hapo mbele, lakini hiki ndicho unachofanya ili kujitathmini.
And when we say, where do you want to go?
Na tukisema unataka kwenda wapi,
It is financial independence.
ni uhuru wa kifedha.
Financial independence.
Uhuru wa kifedha.
Si ndio jamani? Hallelujah.
Haleluya.
Now let's go for channels for creating wealth.
Sasa tuangalie njia za kutengeneza utajiri.
What is a channel?
Njia ni nini?
Channel is a passageway,
Ni sehemu ya kupita
a sort of a tunnel
kama handaki
or funnel
au chujio au
that moves something direct through.
ambayo inapitisha kitu kama bomba.
Pipe kama. Hapo, are we together?
Tuko pamoja hapo?
Aha. So, I know Agape will understand me very well
Kwa hiyo najua Agape utanielewa vizuri sana nikizungumza kuhusiana na hizi njia.
when I speak about channel. We are moving oil.
Unasafirisha mafuta
Oil. Is it you call it oil or petrol?
yeah.
But petrol and diesel, one word is oil.
Zote ni
Eh? Okay, oil. Eh? So we are transferring oil
tunasafirisha mafuta kutoka Tanzania kuelekea Zambia.
from Tanzania to Zambia. We are using a channel, si ndio?
Tunatumia njia.
Amen. You can also transmit what? Milk
Unaweza kusafirisha pia maziwa
from one area to the other through the tunnel.
kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kupitia hiyo hiyo njia.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want you to get a picture of a tunnel, of a channel.
Kwa nataka upate picha ya hii njia sasa.
So it is something that will help you.
Ni kitu ambacho kitakusaidia,
It will transmit you from where you are to where you want to go.
kitakusafirisha kutoka hapo ulipo kuelekea kule unakotaka kwenda.
And now we know where you want to go is where?
Na tunajua unataka kwenda wapi? Uhuru wa kifedha.
So some are not listening, eh? We are going to financial independence.
Uhuru wa kifedha.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let us see.
Sasa tuangalie, kuna njia tatu ambazo zinaweza kukufikisha huko.
There are three channels that can take you there. There are three channels that you can use
Kuna njia tatu ambazo unaweza kutumia
for creating wealth that can take you to wealth.
kwa ajili ya kutengeneza utajiri ambazo zinaweza kupeleka kwenye utajiri.
The first channel is career.
Njia ya kwanza ni taaluma,
The second is entrepreneurship.
njia ya pili ni ujasiriamali, na njia ya tatu ni uwekezaji.
The third is investment. Hallelujah.
Haleluya!
This week, we are focusing on career as a channel to create wealth.
Wiki hii tutaangalia taaluma kama njia ya kutengeneza utajiri.
Before I move further, let us speak truth about this career issue.
Kabla sijaenda mbele, tuzungumze ukweli kuhusiana na masuala ya taaluma.
In career, they will give you what? What will you earn in career?
Katika taaluma watakupa nini?
What?
Mshahara.
Loud basi jamani.
Mshahara.
Salary. So I want us to speak truth about salary.
Sasa kwanza kabisa,
First of all, before you enter into career, you should know that salary is not income.
kabla haujaingia kwenye taaluma, unatakiwa ujue kwamba mshahara sio kipato.
Salary is not what?
Sio kipato.
It is just a seed or an input.
Ni mbegu.
Hello, hello.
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 I know there are some graduates here.
Najua kuna watu ambao wamemaliza chuo, wengi mnatafuta ajira.
You are looking for a job. Many of you are looking for a job. So this is the first thing that should be in your head
Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kuwa kwenye akili yako unapoanza taaluma yako, kujua kwamba
when you are starting your career, to know that salary is not income, it is just a seed or input.
mshahara sio kipato, ni mbegu.
And as input or a seed,
Na kama mbegu,
salary will help you in your journey to create wealth.
mshahara utakusaidia katika safari yako ya kutengeneza utajiri.
How is it going to help you?
Kivipi?
If it is invested,
Kama mshahara utawekezwa,
it can multiply your income.
unaweza kuzidisha kipato chako.
Hello, hello.
Halo?
And the third truth that you have to know
Na ukweli wa tatu ambao unatakiwa kufahamu kuhusu mshahara, na huu ni ukweli unaouma,
about salary, and this is a painful truth, your net worth is not is equal to investment,
utajiri wako, thamani yako ya utajiri ni sawasawa na uwekezaji na
and not big salary.
sio mshahara mkubwa.
This should enter into your mind very, very well.
Yaani hili likae vizuri kwenye akili yako.
This is a painful what?
Ni ukweli unaouma.
Truth. Hello.
Halo?
Your net worth,
Thamani yako ya pesa
it is determined
inaamuliwa
by the investment you have.
na uwekezaji ulionao.
I don't see any vibe.
Pastor.
Eh? Ah, oh. Hello, Pastor. Sio hivyo? Okay. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. And not equal to
Na sio mshahara mkubwa.
your net worth is not determined by a big salary.
Utajiri wako hauamuliwi na mshahara mkubwa.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
If you have a big salary and you don't have an investment, your net worth is zero.
Ukiwa na mshahara mkubwa na hauna uwekezaji, thamani yako ya utajiri ni sifuri.
Tell your neighbor like this.
Mwambie jirani yako,
If you have a big salary
kama una mshahara mkubwa
and you don't have any investment,
na hauna uwekezaji wowote,
your net worth is zero.
thamani yako ya pesa ni sifuri.
Imwingie vizuri. That is the truth that we should tell ourselves and we should understand before you move to employment or when you are in the employment.
Huo ni ukweli ambao unapaswa kujua ikiwa bado hujaingia kwenye ajira au tayari uko kwenye ajira.
Hallelujah. Okay, maybe if you don't know the meaning of net worth,
Na pengine haujui maana ya thamani yako ya kifedha.
the net worth, you are going to take asset minus liability. Asset is mali minus madeni ulionayo. That something that will remain, hiyo ndio tunasema ndio net worth yako.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So for some it is negative.
Kwa wengine hasi,
To some it is negative, millions of money, negative.
wengine ni negative, mamilioni ya negative ya hasi,
Some it is zero, and some it is positive.
wengine ni sifuri na wengine ni chanya.
So today when you go home, do yourself a favor and calculate.
Kwa hiyo leo ukienda nyumbani, kaa chini na upige hesabu.
I remember I went somewhere and I told this thing, and I told them, if you have a house, it is an asset if it is bringing money to you.
Nakumbuka nilienda mahali fulani na nikafundisha hichi kitu na nikawaambia kama una nyumba ni mali, kama inaingiza pesa kwako,
If it is not bringing money to your pocket, then people are so furious and they say this is a motivational speaker speaking to us,
hiyo nyumba ni inatoa hela kwako. Watu walikasirika sana, wakasema huu ni mhamasishaji tu anatuhamasisha, lakini huo hautabadilisha ukweli.
but that will not change the truth. Hallelujah. Because many people, they have a lot of things which are liabilities,
Kwa sababu watu wengi wana vitu vinavyotoa pesa mfukoni mwao,
but it is not bringing money to their pockets.
lakini haviingizi hela kwenye mifuko yao.
Okay, let us see in the Bible the people who use career
Tuangalie kwenye Biblia watu ambao walitumia taaluma zao kupata utajiri.
to acquire wealth. We have Joseph.
Tunaye Yusufu.
Joseph. You remember Joseph?
Yusufu, mnamkumbuka Yusufu?
Joseph was taken as a slave to Egypt.
Alichukuliwa kama mtumwa akiwa kule Misri, kupelekwa Misri.
You get his story from Genesis 37 to 50.
Utapata habari zake kutoka katika kitabu cha Mwanzo 37 mpaka 50.
So as a slave in Egypt,
Na akiwa mtumwa kule Misri,
he was a servant in the house of poverty, of Potiphar.
alikuwa ni mtumwa katika nyumba ya Potifa.
He was faithful.
Alikuwa ni mwaminifu,
And after some time, he was promoted.
na baada ya muda akapandishwa cheo,
And some things happened there with Madam House, Madam Excellence.
na kuna vitu vikatokea na mama mwenye nyumba,
So he was taken to prison.
akapelekwa gerezani, lakini akaendelea kuwa mwaminifu.
But he continued to be faithful. And in prison also, he was in charge of other prisoners.
Na akiwa kule alikuwa ni kiongozi wa wafungwa wengine.
And that's where he met his destiny helper,
Na hapo ndo alipokutana na mtu aliyetakiwa kumsaidia katika hatima yake,
who mentioned his name in the boardroom.
ambaye alitaja jina lake katika vyumba vya mikutano.
Hallelujah. And we saw due to that, Joseph was promoted and became a prime minister of Egypt, a foreign country.
Haleluya! Na hapo ndipo tunaona Yusufu akaja kuchaguliwa kuwa waziri mkuu katika nchi ya kigeni.
He became wealthy not only himself and his family.
Alikuwa tajiri na si yeye tu na familia yake yote.
It is a long story, you get it in Genesis 37 through 50.
Ni habari ndefu, unaweza kuipata pale Mwanzo 37 mpaka 50.
We also have Daniel.
Pia tunaye Danieli,
Due to he was taken as a slave in Babylon.
alichukuliwa kama mtumwa kuelekea Babiloni,
And there, due to his spirit of excellence,
na akiwa kule kwa sababu ya roho ya ubora,
delivering beyond expectation,
akitoa zaidi ya matarajio,
he became also the prime minister in a foreign country.
pia akawa waziri mkuu katika nchi ya kigeni na alipandishwa cheo.
And he was promoted. Hallelujah. And he became wealth.
Haleluya! Na akawa tajiri.
Hallelujah. Because you cannot be a prime minister. Alafu.
Huwezi kuwa waziri mkuu alafu uwe maskini.
Hallelujah. Okay, now let's see the lies that we have believed about employment vis-a-vis self-employment.
Sasa tuangalie uongo ambao tumeaminishwa kuhusiana na ajira na kujiajiri.
They are saying you cannot be wealth with employment, rather by being self-employed.
Wanasema hauwezi kuwa tajiri kwa kuajiriwa isipokuwa umejiajiri mwenyewe.
And I have said it myself many times.
Na nimesema hiyo kauli mimi mwenyewe mara kadhaa, mara nyingi.
But some years ago, many years,
Lakini miaka mingi nyuma
I came to realize that it's a lie.
nilikuja kugundua kwamba ni uongo.
Tell your neighbor it's a lie.
Mwambie jirani yako ni uongo.
It's a lie.
Ni uongo.
There are people who are employed and they are wealth.
Kuna watu ambao wameajiriwa na ni matajiri.
I know people, they are employed, they have a lot of houses here in Dar es Salaam, rented house,
Ninawajua watu wameajiriwa, wana nyumba nyingi hapa Dar es Salaam, nyumba za Za kupangisha,
They are getting rent from those houses.
wanapata kodi kutoka kwenye nyumba hizo,
They have a lot of investments around,
wana uwekezaji mwingi sana,
but they are still employed.
lakini bado wameajiriwa.
Hallelujah. But there are others who are self-employed or are into business.
Haleluya! Lakini kuna wengine ambao wamejiajiri au wanafanya biashara,
They don't have any investment.
hawana uwekezaji wowote,
They just have big business.
wana biashara tu kubwa, na ndio maana mmeona
And that's why you have seen when many business closed, or when the owner of the business died,
biashara nyingi mmiliki wa biashara anapokufa,
the business died with him or her.
biashara inakufa na yeye.
Hatujawahi ona?
Nimewahi.
Tumeona
This is very common to Africa.
hii ni kitu cha kawaida sana huko Afrika, na Mungu atusaidie tunapopata maarifa haya tutakuwa na akili.
So may God help us. As we are acquiring this knowledge, we will be clever. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Because career is one of the channel.
Kwa sababu ajira au taaluma ni mojawapo ya njia,
But you have to get it right.
lakini lazima uipatie.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you ready?
Uko tayari?
Another lie, they say no free time in employment, it is slavery.
Uongo mwingine, ajira ni utumwa, hakuna muda wa kuwa huru,
But self-employment gives you free time.
lakini kujiajiri kunakupa muda binafsi.
Do you know the meaning of self-employment?
Unajua maana ya kujiajiri?
The self-employment is you are a CEO, you are accountant, you are secretary, you are everything.
Kujiajiri, wewe ndio mkurugenzi, wewe ndio mhasibu, wewe ndio msaidizi, wewe ndio kila kitu.
Where will you get free time if you really want to make money?
Utapata wapi huo muda wa kuwa muda wako binafsi kama unataka kutengeneza pesa kweli?
You are employee of your customers.
Wewe ni mwajiriwa wa wateja wako.
So there is no difference between you and employee.
Kwa hiyo hakuna tofauti kati ya wewe na mwajiriwa.
Hello.
Halo?
Jamani mpo? Wafanya biashara, eh? Are you here?
Mpo?
So that is a lie.
Kwa hiyo huo ni uongo.
If you are self-employed and you want to make money, just try to sleep at home from Monday to Saturday
Kama umejiajiri na unataka kutengeneza pesa, jaribu tu kulala nyumbani Jumatatu mpaka Jumamosi
and come and show us how much you have made.
na uje utuonyeshe umetengeneza pesa kiasi gani.
Because a self-employed person bado hajawa na mifumo, is at building stage.
Ni mtu ambaye ndo anatengeneza, bado hajawa na mifumo
Because of capital issues, nini pale.
kwa sababu ya mtaji.
That's why you need a career so you get money, you invest into your business.
Ndio maana unahitaji taaluma ili upate pesa unawekeza kwenye biashara yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Let's be clever.
Tuwe na akili.
I have met people who are wealthy.
Nimekutana na watu ni matajiri, muulize mchungaji Henry.
Ask Pastor Henry. You will be threatened when you hear the stories.
Ukisikia habari zao unatetemeka.
Someone yesterday was telling me,
Mtu alikuwa ananiambia jana anajenga hoteli
I'm building a hotel of 90 rooms in Dar es Salaam. I was,
nyumba 90 hapa Dar es Salaam, ni mwajiriwa
he is employed and he has more than 50 apartments in Dar es Salaam.
na ana zaidi ya nyumba 50.
Employed with excellence.
Ameajiriwa kwa ubora,
Working with excellence.
kufanya kazi kwa ubora.
Si wale wanaosukumwa eti. Hello?
Halo,
The other thing they say, yeah, you know, self-employment bring happiness, not compared to employment.
wanasema kujiajiri inaleta furaha, ni uongo.
It's a lie. You know, you are your own boss.
Unakuwa bosi wako mwenyewe.
Who told you?
Nani alikwambia?
Hallelujah. If you really want to make money, you won't be your own boss.
Haleluya.
Your customer are your boss.
Wateja wako ndio bosi wako.
Tuambieni ukweli. Hallelujah.
Haleluya.
Self-employment is the answer to all the problem.
Kujiajiri ndio ni suluhisho la maswali yote.
Uongo.
Walai.
You know that a lot of these lies, eh?
Unajua huu uongo
They have made a lot of people, especially graduates,
imewafanya watu wengi hasa wahitimu wa vyuo vikuu
to forgo employment
kuachana na mambo ya ajira
and transition to self-employment
na kwenda kwenye kujiajiri
with expectation of becoming wealth.
kwa matarajio kwamba watakuwa matajiri.
And many, they are struggling.
Na wengi kwa kweli wanapambana
because they have inactive business.
kwa sababu wana biashara ambazo hazifanyi kazi.
They have a big business card.
Wana kitambulisho cha biashara,
Business card. I'll give a business card.
atampa mtu hiyo kadi.
Let me give us our example.
Ngoja niwape kama mfano wetu.
After we went through the financial crisis,
Baada ya kupitia changamoto za kiuchumi,
so things were not working in. We have a company.
vitu vilikuwa vifanye kazi.
We have a company. It was a coaching, training,
Tulikuwa na kampuni inayofanya mambo ya coaching, kufanya
and what, pastor and consultants.
na kushauri.
We have office in the city center.
Tulikuwa tuna ofisi mjini kati.
Mambo ni moto, mambo ni fire. Hallelujah.
Haleluya.
Big office.
Ofisi kubwa.
I think you have seen the director table at our house, ndio?
Nadhani umeona meza ya mkurugenzi pale nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
There are times we were not making any money,
Kuna nyakati tulikuwa hatutengenezi pesa hata kidogo,
but we were printing business card,
lakini tulikuwa tunatengeneza hizi kadi na tunakupa, na unaweza kusoma mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Dignitas,
and we give you. You can read there. CEO of Dignitas, Director of HR
mkurugenzi wa rasilimali watu wa Dignitas.
of Dignitas. No employee, no income.
Hakuna mfanyakazi, hakuna kipato.
So many of people, they are living in a lie
Kwa hiyo watu wengi wanaishi katika uongo na wanateseka,
and they are suffering. While they have potential, you can have the same business.
wakati wanao uwezo. Mnaweza mkawa na biashara sawa, sio tatizo,
It is not a problem at all, because we are teaching start by starting, si ndio?
kwa sababu na sisi tunafundisha kuanza kwa kuanza.
So have that your company there, because you must start.
Una kampuni yako pale, lazima uanze, lakini nenda nje,
But go out, experience, get experience, go and practice.
kapata uzoefu, nenda kafanyie kazi, pata hela na uwekeze kwenye kampuni sasa.
Get money, invest in Dignitas. And it is through your employment you can get another connection.
Na ni kupitia ajira yako unaweza ukapata hata connection na watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
We know someone,
Tunamjua mtu ambaye
he was using the issue of CEO with a CEO with a business card model.
alikuwa anatumia huo mtindo wa mkurugenzi ambaye ana kadi ya biashara.
It reaches a point he was positioning himself that he is very successful in his business,
Inafika mahali alikuwa anajiweka aonekane kana kwamba anafanikiwa sana kwenye biashara yake.
and he didn't have anywhere to live.
Anaishi hotelini.
He was living a very fake life.
Alikuwa anaishi maisha ambayo ni fake
But he had a big business card, very big.
na ana kadi kubwa sana ya biashara.
When people, they tell him or her, because I won't mention his gender.
Watu
When the people ask him or her,
walipokuwa wakimuuliza,
"Can you join our company?
unaweza kuja kwenye kampuni yetu?
We want to employ you even for 1 year, and we will give you a good salary."
Tunataka kuajiri hata mwaka mmoja, tutakupa mshahara mzuri.
"Oh, I am a CEO.
Mimi ni mkurugenzi.
I am a CEO."
Mimi ni mkurugenzi.
But he was not making any money.
Lakini alikuwa hatengenezi pesa yoyote.
He has a lot of debts because he was going around borrowing so he can survive.
Alikuwa na madeni mengi, anakopa huku na kule.
We have many like that.
Tunao wengi wa namna hiyo.
God is bringing this so we can be clever.
Mungu analeta hili ili uwe na akili.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told us to learn from a shrewd man, shrewd people.
Yesu alisema tujifunze kwa wana wa ulimwengu.
You know what?
Unajua nini?
Don't deceive yourself.
Usijidanganye.
Not everyone was called to be a business owner.
Si kila mtu ameitwa kuwa mfanyabiashara.
Si ndio jamani? And the World Economic Forum says,
Na jukwaa la uchumi la dunia linasema
they have done a statistic kabisa.
wamefanya utafiti kabisa,
They say only 20% of all people in certain society
ni 20% tu ya watu wote katika baadhi ya jamii
are fit to run their own business.
ndio wanaweza kuendesha biashara zao binafsi.
So what can we do, sasa?
Sasa unafanya nini?
I know you are there saying, "Hey, Pastor, what do you want us to do?
Unasema mchungaji, unataka tufanyeje sasa?
You want us to go to the village?"
Nataka twende kijijini.
No, don't go to the village.
Usiende kijijini, hapa hapa mjini.
We are here in town. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But tell yourself truth.
Lakini jiambie ukweli, jiambie ukweli huu.
Tell yourself this truth. The The first truth that you are going to tell yourself,
Ukweli wa kwanza utakaojiambia, ninahitaji kipato
I need income and my business is not making money now.
na biashara yangu haitengenezi pesa kwa sasa.
Be very true to yourself.
Uwe mkweli kabisa na wewe mwenyewe, ninahitaji pesa,
I need money. This business is a very big vision. I have a very big vision,
nina maono makubwa sana ya biashara, lakini haitengenezi pesa kwa sasa.
but it's not making money now. This is what we did, me and Pastor Henry.
Hiki ndio tulichofanya pastor na mume wangu.
After staying so long with our business card,
Baada ya kukaa muda mrefu na kadi za biashara, tukaamua kutoka nje na kuchukua ajira.
we decided to go out and take employment. Hey, hey. Are we dead? Are we dead?
Tumekufa. Tumekufa sasa.
You taught me. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the things change.
Na vitu vikabadilika.
The things change.
Vitu vikabadilika.
And we can see God is opening very, very big opportunities.
Na tunaona Mungu anafungua fursa kubwa sana.
And we believe after some time, everything will be a history.
Na tunaamini baada ya muda fulani kila kitu kitakuwa historia, vitu vitabadilika.
Things will change. Hallelujah.
Haleluya.
So tell yourself the truth.
Kwa hiyo jiambie ukweli.
You know we are people, our DNA,
Unajua sisi ni wanadamu. Vinasaba vyetu
it is not employer. We are not employer.
sio vya kuajirika, eh?
But employment is good.
Lakini ajira ni nzuri, itakupa uzoefu.
It will give you experience. There are discipline that I get from employment.
Kuna nidhamu nimejifunza kupitia ajira,
They are helping me even in my business, even in the ministry.
zinanisaidia hata kwenye huduma na biashara.
Tena you, this generation, you really go through this challenge.
Hasa kizazi hiki cha sasa mnahitaji sana kupitia njia hii, kwa sababu
Because the skills that you get there,
ujuzi utakaopata huku itakusaidia kuwa na nidhamu.
it will help you. Discipline. I know this generation, you are suffering from waking up early.
Ni kizazi ambacho kina changamoto ya kuamka asubuhi.
Sisemi, yani ninaongelea yani kwa mfano. Yani suppose you are sleeping too much, eh? Suppose.
Mfano yani unalala sana, lakini nakwambia kama una ajira,
But I tell you, if you are working, do you know what time do I leave at home?
unajua ninatoka nyumbani saa ngapi?
I leave at 6 p.m. Go to my office at Mbezi. 6 a.m.
Ninaamka saa 11, saa 12 asubuhi.
While most of you, you are still taking your bedsheet,
Lakini wengi wenu bado mnavuta shuka, mmelala mpaka saa 2.
sleeping up to 8. Hey, hey. And you want to be well?
Na unataka kuwa tajiri.
Yani, which, you know there are many kind of, which one?
Utajiri upi?
Tell me. You know there are many kind. Tell me which one.
Na namna nyingi.
Maybe the wealth of many people around you. It's okay.
Labda utajiri wa kuwa na watu wengi wamekuwa.
But for money, forget about it.
Lakini kuhusu pesa, sahau.
Yani zitakujaje yani?
Hao.
Can somebody show me? Yani zinatoka wapi? Yani go, we serve a miracle working God. It is very, very true.
Ni kweli tunamtumikia Mungu wa miujiza, lakini usipochukua hatua, sahau kabisa.
But if you don't take action, forget about it. It is after you take action, doors will open.
Ni pale utakapochukua hatua, milango itafunguka.
God give a seed to a sower.
Mungu humpa mbegu apandaye.
God give a seed to a sower. We need this discipline for employment. If you've never been in employment, go take employment. Kwanza itakubuild. Kwanza upate watu wakugombeze, wakuseme, wakuhivi. Kwanza, yani you are going to learn resilience, discipline, being organized, doing things in to-do list, speaking in the meeting.
Utajifunza uvumilivu na nidhamu,
Yani you are going to be one.
utapendeza, utakuwa mwanana.
Ongeza sauti. It is not slavery at all. It is a training.
Sio utumwa, ni kujifunza. Unakuwa huko mafunzoni,
Because without a source of income, you will end up a beggar or a poverty.
na pasipo chanzo cha kipato utaishia kwenye umaskini, kuombaomba.
In poverty. Use employment as a source, as a channel of income.
Tumia taaluma kama njia ya kuingiza kipato.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, now,
Ndiyo, sasa
how to become wealthy in your career?
jinsi ya kuwa tajiri kupitia ajira au taaluma yako.
How to become wealthy in career?
Jinsi ya kuwa tajiri kupitia taaluma au ajira yako.
I wish
Ninatamani
that when in 2020, in 2004,
mwaka 2004,
20
Tamani.
Plan your career progression the first day you report to university.
Siku ya kwanza unaingia chuoni, panga mpango wako wa kuendelea kwenye taaluma yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The first day you report.
Siku ya kwanza unafika pale chuoni.
Now I know you are second year.
Najua saizi uko mwaka wa pili, wengine watatu, wengine mmeshahitimu, bado hujachelewa.
Some third. Some have graduated. You are not late. Because myself, I am still planning.
Kwa sababu mimi hapa nilipo bado ninapanga.
Sasa nyinyi si ni wadogo kabisa. You have a big chance.
Bado na nafasi kubwa.
Plan.
Panga.
Onesimo, now.
Sasa hivi.
Plan. Eh?
Sasa hivi.
Plan. Have a proper plan.
Kuwa na mpango unaoeleweka
And be intentional to climb the corporate ladders.
na udhamirie kupanda ngazi za kwenye makampuni.
I met a boss when I was working in a bank.
Nilikutana na mwajiri wakati nafanya kazi benki, mkurugenzi wetu,
Our director, he was heading a very big, that is, his department was the biggest in the bank.
idara yake ilikuwa kubwa kuliko yote katika benki.
He told us his story.
Akatuambia habari yake.
He started a bank as a clerk.
Alianza benki akiwa kama karani.
That man, you know people, sharp, sharp people.
Yule baba, watu ambao wako chapchap,
Sharp, sharp. He was conservant in everything, that man.
alikuwa ana uelewa wa kila kitu.
He was the one who taught me Excel.
Ndiye aliyenifundisha namna ya kutumia Microsoft Excel.
You know when you are doing something and you send a report to him, he will come to your desk.
Unajua unafanya kitu na unamtumia ripoti, anakuja kwenye dawati lako,
Do you know pivot table?
unaijua pivot table,
Then you look to him like you come from the moon.
utamshangaa, utafikiri umetoka mwezi.
Say, okay, open your computer.
Anakuambia fungua kompyuta, atakaa pembeni yako, ehe, bonyeza hapo, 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 hapo,
He sits next to you. Open your computer. Click there, click there, click there, click there. You are done. Tomorrow, send me the report.
umemaliza. Kesho nitumie ripoti mpya.
Sasa ukosee. Hallelujah.
Haleluya.
You know now, I watched him, I followed him in LinkedIn.
Unajua nilimfollow kule kwenye mtandao wa LinkedIn.
Now, he's a group
Sasa hivi yeye
director.
ni mkurugenzi wa
Group director.
director.
Yani ni group meaning he's leading
Mkurugenzi wa makundi.
Kenya, Uganda, Rwanda, Ivory Coast.
Anaongoza, ni mkurugenzi katika nchi nne. Nne tano.
Nne tano. Nne.
Nchi nne za Afrika.
He started as a clerk. Do you know the meaning of clerk?
Karani, unajua maana ya karani?
Yaani ule unaweza ukamtuma miogo, chipsi, anaosha, anafuta, yani anafanya kazi zile za chini kabisa, ndo wanatoa vumbi kwenye karatasi, kupanga, yani anatumwa.
Messenger.
Lakini sasa hivi amekuwa mkurugenzi, lakini ina maana he planned his career progression.
Ina maana alipanga namna ya kusonga mbele kwenye taaluma yake.
So when you are starting, plan, be intentional.
Kwa unapoanza mpango huu, zingatia, yani dhamiria.
Because being wealthy in career also takes time.
Kwa sababu kuwa tajiri kupitia taaluma pia inachukua muda.
Depending with the company.
Yeah.
Depending with the company or industry.
Ikitegemea na kampuni au hilo eneo lako la taaluma yako.
To some company, 5 years you are in the top management, some 10, 15.
Kampuni zingine miaka 5, 10, kampuni zingine miaka 15 ndio unafika sehemu ya juu.
That's why you start early and be consistent.
Na ndio maana unatakiwa kuanza mapema na uwe na mwendelezo.
Do you remember Joseph? It took him more than 10 years, David more than 10 years to be to the top position.
Unamkumbuka Yusufu? Ilimchukua Yusufu zaidi ya miaka 10, Daudi pia zaidi ya miaka 10 kufikia nafasi za juu.
You know what?
Unajua nini?
When you plan well your career,
Ukipangilia vizuri taaluma yako,
it will be easier for you to be in senior management.
itakuwa rahisi kwako wewe kufika kwenye nafasi za uongozi wa juu.
In senior management,
Nafasi za uongozi wa juu, ukiwa na akili hautatumia mshahara wako, na mshahara wako ni mkubwa, sio milioni 10.
if you are clever, you will not use your salary. And your salary is big. It is not 10 million. So to some it is not even 20. There are people here, they are receiving more than 50.
Kuna watu wanapokea zaidi ya milioni 50 mshahara, lakini
Ni mshahara. But they will give you company car.
watakupa gari ya kampuni,
Others, Wengine
They will buy a car for you that it is in your name.
kampuni zingine zitakununulia gari kwa jina lako,
And it is not the used car, brand new.
na sio gari ambayo ni mtumba, gari mpya.
Because they want the branding.
Kwa sababu wanataka chapa.
Gari ya Karume.
Yeah, in the international bank that I work, all the directors, they are taking big car, good car. Yani magari yako namna hii.
Katika kampuni ya katika benki ya kimataifa.
Hebu mkiyaona, nani anajua gari ninayopenda? Which one?
Harrier. Ah, no, not Harrier, sorry, nimesahau.
Which? Maybe I had a latest labda.
Umesema latest.
Latest nani ndio napenda, yani design, the model. Latest RAV4. Have you seen it?
Mmeiona gari hiyo?
Sasa wanakuta wananunuliwa za vile, but because of the branding of the company, when people see that the director of this company, they are driving this car, inawapa credit.
Kwa ajili ya chapa ya kampuni.
Naelewa eh? Kwa hiyo utapata hiyo gari.
You will be given that car.
They will give you for interest free. Utakatwa kidogo, hela kidogo, wala utasikia na haina hata mkopo. Not only that, they will give you money for the house with a very low interest.
Watakupa pesa kwa ajili ya nyumba kwa riba ndogo sana.
They will pay some in the top, top position. Their children wanachukua wanasomeshwa international school bure na ile kampuni.
Yes.
Yaani watu ambao kwenye corporate ladder achana nao. Mfanyabiashara anayepigika Kariakoo pale hawezi fika. I'm telling you, career you can make money. Ni wewe kujiposition.
Unaweza kutengeneza pesa kupitia taaluma, ni wewe tu kujiweka vizuri.
Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Acha kujidanganya huko mtaani. Oh, ajira ni utumwa. Self employment ni utumwa pa cubic. Wanaenda vacation, wanalipiwa vacation, nenda Dubai na familia yako, wanalipiwa full. Yaani kuna vitu nilishaonaga mimi mpaka nikaa sikia nataka kama nazimia. Ndio director na kazi yake ana direct, ana sio kama yeye ndio mtendaji, kile akili yake. Ndio maana you have to be sharp sharp. Yaani uwe bora. Yaani hapa tunaposema spirit filled role model, yaani hapa hatuchezi. We want to raise the real spirit filled role models. Hizo nafasi ukashike wewe.
Amen.
Hivi ale hivi ukiwa CEO, yaani utaongea mara mbili kwa mtu wokovu upokee. Watu wataokoka automatically. Yaani people they are getting born again. Mimi nakwambia enzi zile kuna watu mpaka Waislamu waliokoka. Because we are successful. People they connect with success people.
Watu wanapenda kuwa na uhusiano na watu ambao
Sio wewe tena ndio unaenda kuwakopa wale ambao sio non-believer. Yesu, sasa utaogopa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Serious eh? Ila na sisi lazima tuchukue hatua.
Yes.
Tusije tukakaa, oh Mungu tusaidie. Chukua hatua.
Ndiyo, ndio. Ndiyo, ndio.
Take action. Maana kuna hii tabia tunakaa, oh Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, tuko huku tumekaa, hatufanyi chochote. Mungu atusaidie. Take action. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Do you know why I want you to interpret for me?
Unajua kwa nini?
You understand?
Yeah, ndio naelewa.
Hey, I cannot kaa hivi kwa because mimi nina fujo kidogo. Itabidi tuongezeke interpreter wanawake. Sababu sitakuwa free nikiwa na Matthew au Thomas.
Thomas.
My interpreter mnielewe? Mimi naomba ma interpreter wanawake waongezeke. Hallelujah. Because I want to be free. Because mimi nitamshika hivi. Sasa hapa tena nianze kushikana kwa sababu sasa atakuja huku mbele sasa.
Amen.
Do you remember one day Dr. Sokile came to preach and who interpreted for her? For him.
Mke wake.
You know why? People they want to be free.
I understand.
Ethics.
Maadili.
Hallelujah. Sasa kwa watu ambao tuna shughuli nyingi kama sisi, acha tu tutafsiriwe na mwanamke mwenzetu.
Na mimi photographer msaidie.
Amen.
Ndio eh?
Amen.
Kwa hiyo bwana, don't lie yourself.
Usijidanganye.
Usijidanganye. Unapigika hapo wewe umepauka. Nakwambia tulipigika tukapauka. Mpaka watoto inabidi walipiwe ada. Hey, employment, employment. CEO, CEO. Wewe. Hebu tuache kujidanganya eti. Una start lakini uwe na akili huku. Nakwambia kuna watu wengi wanaishi kwenye umaskini mkubwa because of kujidanganya. Lakini wana potential kubwa sana. Chukua hiyo kazi.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakumbuka enzi hizo nilikuwa nahisi nilikuwa tu kama wewe, nilikuwa sitaki kusikia na ukosea kuniambia habari za kuajiriwa. Lakini nilifika mahali baada ya Mungu kushughulika sana na moyo. Ilibidi tu kwa kweli tushuke. Ni kiburi tu. Nakwambia ni kiburi. Kwa sababu kuna dada mmoja nikaa nimemwona ndo role model, nikaa namfagilia na nimekufurahia sana. Aliacha kazi na yeye benki. Ah, unavyoendelea na kufurahia. Sasa mimi wakati nimekuja kuacha, nimekuja sasa niko kwenye business. Nikasikia amerudi kwenye kazi, nikamwambia jamani. Mbona disappoint hivyo? Wakati mimi nakuona yeye ndo role model wangu, sasa imekuwaje ukarudi tena kwenye kazi jamani? Kumbe kaenda kule mambo magumu.
Chuma.
Kiswahili jamani.
Chuma nzuri.
Hallelujah.
Eh.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Second.
Ukweli
Yes. Second, yes, second. Yeah, we are how to become wealthy in career.
njia ya pili ya kuwa tajiri kupitia taaluma, kuwa wa thamani, kuwa na thamani.
Become valuable. Become valuable. Let us read Proverbs 22,
Tusome Mithali 22 mstari wa 29.
verse 29. I'll read it from New Living Translation.
Nitasoma kutoka tafsiri ya New Living.
Proverbs 22,
Mithali 22 mstari wa 29.
verse 29. Yes, umeona hapo tungekuwa na mtu wealthy tushaongelea IC. Hallelujah. New Living Translation. I'm reading from New Living. Is it there? Okay, you don't have? Okay. Do you see any true competent workers? They will serve kings rather than working for ordinary people. Yaani jamani, King Solomon.
Je, unamuona mtu mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Competent, be competent. If you are competent, you stand before kings.
Kuwa na uwezo mzuri, utasimama mbele ya wafalme.
Yes. Not everyone will make wealth in career.
Si kila mtu atatengeneza utajiri kupitia taaluma.
Only those who are competent will be able to stand before kings.
Wale tu ambao wana uwezo mzuri bora ndio watasimama mbele ya wafalme.
So become valuable.
Kwa hiyo kuwa wa thamani,
Become valuable so you can stand before kings.
kuwa wa thamani ili usimame mbele ya wafalme.
Let CEO know your name.
Mkurugenzi ajue jina lako,
Let management know your name.
uongozi ujue jina lako, bodi ijue jina lako.
Let board know your name. Be so visible for what you are doing.
Onekana katika yale unayoyafanya.
When I was working in the bank those days,
Wakati nafanya kazi enzi hizo benki,
I think I spoke about how I used to hate people who were studied overseas
nadhani nimezungumza jinsi ambavyo nilikuwa nachukia watu waliosoma nchi za nje.
because they see they were very hairy.
Front front.
Very front. They are aggressive, you can say. Is it aggressive?
Yeah, corporate, yeah, aggressive.
Aggressive, eh? Hey, they were aggressive. So, it's the high they were, they make who have studied the state caliber, we became insecure.
Na sisi tuliosoma nchi shule ambazo sio za serikali tulikuwa tujiamini mbele yao.
Hey. But due to their aggressiveness,
Lakini kwa sababu ya ile hali yao ya kuwa na bidii, walipandishwa vyeo,
they were promoted. They will go from here to there.
wataenda huku na kule.
But we were there crying, saying, God will intervene.
Lakini sisi tulikuwa tuko pale tunalia, Mungu ataingilia kati, Mungu ataingilia kati.
God will intervene. What have you made? Are you competent?
Umetengeneza nini?
God will intervene on what?
Mungu aingilie kati kwenye nini?
You know, even the slave, the wicked people, they are looking for competent.
Unajua hata watu waovu wanatafuta watu ambao wako vizuri.
Hey, Nebuchadnezzar is one of them.
Mfalme Nebukadneza ni mmoja wao.
When he went to Israel, to Judah,
Alipoenda kule Israeli,
he took best
alichukua vijana walio bora kuliko wote, wenye umahiri,
youth, excellent, and he took them to Babylon.
na akawapeleka Babeli.
Nakwambia hata waovu hawataki makapi. Jamani, tulijue hilo.
Tulijue hilo kanisa la Bwana. When you have prayed, when you have fasted, when you have read the word, and whatever you are speaking, it's thy Lord spoke.
Unapoomba, umefunga, umesoma neno, chochote unachozungumza unasema Bwana asema.
Yani even hata English yako imekuwa ni thy, they, it is very good. Yani hiyo kitu hakina shida nayo kabisa.
Ni njema sana.
But when you go to marketplace, be competent.
Lakini ukienda kwenye ajira uwe una uwezo mzuri.
Acha kumtia Yesu aibu.
Stop shaming Jesus.
A lot of born again people, believers,
Waamini wengi
they are putting the name of the Lord into shame.
wanalitukanisha jina la Bwana.
I'm telling you, they are putting the name of the Lord into shame.
Nawaambia, wanaliaibisha jina la Bwana.
They will not come to work.
Hawaendi kazini, na wakirudi
And when they come back, they say, we are in the church meeting.
tulikuwa kwenye mkutano wa kanisani.
Hey, hey, hey. Mungu atusaidie.
Amen.
So deliver beyond expectation. I'm still in the same, the be valuable. Eh?
Bado niko kwenye pointi hiyo ya kuwa wa thamani.
If you create value in the workplace, money will find you.
Ukitengeneza thamani kazini, pesa itakufuata.
I'm telling you.
Ninawaambia, kukiwa kuna kupandishwa cheo, kama kuna wafanyakazi wawili,
When there's a promotion, if you have two workers, born again but not competent,
ameokoka lakini hana uwezo mzuri, asiyeamini ana uwezo mzuri, utampandisha nani katika kampuni yako wewe mwenyewe?
non-believer, incompetent, who will you promote? In your own company. In Upendo Accessory, who will you promote?
Utampandisha nani cheo?
The believer, because you can pray fast together, si ndio? And your business will go where?
Pray and fast.
Eh?
To pray.
Hiyo biashara itaenda wapi?
Kwenye kufunga na kuomba.
Eh?
To pray and fast.
It will go down. Yes, we have to pray for the business. We have to make sure our believers, they are getting opportunity. But please take people who are competent.
Amen.
Ndiyo, tunahitaji kuombea biashara ili ifanikiwe, lakini tafadhali fanya kazi na watu ambao wana uwezo.
Make sure you are good.
Hakikisha uko vizuri.
Here in church, I'm looking, oh.
Hapa kanisani
I am looking.
ninaangalia
Because I'm connected with a lot of HRs.
kwa sababu nina connection na watu wa rasilimali, watu wengi.
There are people I can connect.
Kuna watu ambao ninaweza kuwaunganisha, lakini kuna watu sitajaribu.
But there are people I will not dare. Kwa sababu watatukana kanisa. It is not me. It is not me.
Sio mimi, sio mimi.
Sio mimi. Ni wameamua, wameamua.
They have decided to live that way.
Si ndio Aristidia? May God help us kweli.
Mungu atusaidie kweli
Amen.
May God help us that people can refer you.
kweli. Mungu atusaidie.
When they say, I am looking for IT personnel.
Ili kwamba watu waweze kukutaja.
For example, you know my cry, those who are in media, you know my cry. We are looking for someone who can run our page. Nitachagua nani? Simseme. Hey.
Ya tatu. Njia ya tatu.
Today, the deliverance has come to Lampshine Church.
Ukombozi umekuja kanisa la Lampshire.
I'm telling you, to get
Amen.
Ninawaambia,
financial breakthrough,
kupata mpenyo ya kiuchumi inaanza na wewe.
it begins with you.
Amen.
It begins with you.
Inaanza na wewe.
You will go and curse your ancestors.
Utaenda kutukana wazee wako, utalaani,
You go there and there, they will give you prophecy. I see success. I'm telling you, it will not come until you are transformed.
watakutolea unabii, lakini havitatokea umebadilika.
Kwa sababu prophecy lazima kuna vitu vinafuataga. Sasa wewe prophecy haina matendo. Hey.
Prophecy without action.
Ndio wale watu wanaotukana watumishi sasa kwenye mitandao. Hey, well, I'm cheated. You are cheated where? Transactional Christian now. Invest, third year, invest in continuous learning.
Na njia ya tatu ni kuwekeza katika kujifunza tena na tena na tena.
When you are in career,
Ukiwa kwenye taaluma.
hallelujah.
Haleluya.
If you want to be good, if you want to be the best,
Kama unataka kuwa vizuri, kama unataka kuwa bora,
continue and learn.
endelea kujifunza.
For those who are studying accountant,
Wale wanaosoma uhasibu,
usiwe mhasibu bila kuwa na CPA. As an accountant, you need CPA.
kama mhasibu unahitaji kuwa na CPA.
Hallelujah.
Haleluya.
As IT personnel, there are a lot of certifications. Si ndio Silver? CCNA enzi zetu sasa ndio ilikuwepo, sijui siku hizi CA, what? They call it what? Cisco. Siku hizi they call it CC? Hiyo hiyo. They call Cisco. Akumbe I'm not on nani old fashioned. Cisco. Kwa kweli mimi hiyo nilishindwa baba nikamwambia HR. Hallelujah.
Haleluya.
Hasa niliwaambia kwamba kila mwaka kuna license, nikasema ui. Invest in learning.
Wekeza katika kujifunza.
Get more certificates.
Pata vyeti vingi zaidi.
Kama your level of education is certificate,
Kama kiwango chako cha elimu ni cheti,
go into diploma.
nenda kusoma diploma.
If you're in diploma, go to degree.
Kama uko kwenye diploma, nenda kasome degree.
Do you know?
Unajua sasa hivi mimi si mwajiri, naona.
Now, mimi si ni employer jamani, naona. Do you know degree now is the new form 4?
Unajua sasa hivi degree ni kama kidato cha nne.
Nakwambieni, nakwambieni, nakwambieni.
I'm telling you.
That is how the marketplace is now.
Hivyo ndivyo soko la sasa hivi.
Yaani degree sasa hivi unaonekana kama tu umemaliza form 4. Sasa ukiwa chini hapo jipimie mwenyewe. Kwa lazima kama unataka uende, yani unataka upande hizo corporate ladder, upige shule. Na siku hizi kuna a lot of option. You can study while you are working. So don't panic kwamba sina hela.
Unaweza kusoma huku unafanya kazi.
Wewe fanya hiyo kazi while you are working, you will be studying. I studied when I was working in a bank, when I was pregnant with Lizette. That's when I started my master's.
Nilisoma nikiwa nafanya kazi wakati ni mjamzito wa Lizette.
Did I die?
Hapana, haukufa.
Hallelujah. Kwa hiyo usijionee huruma.
Haleluya.
Piga shule.
Soma.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, zitakuongezea, lakini there are a lot of other skills that you will acquire. Umeona kitu sijui leadership what what, sijui innovation and what what.
Utapata,
Go attend one week, attend 3 days.
nenda kashiriki hayo mafunzo
Vitu ambavyo unaona vinaendana na your career. For me to be a coach ilibidi nisome tena, nilisoma kwa watu wa Amerika. Kwa kweli. Kwa kweli. Where?
Marekani.
America. Sikwenda nikiwa hapa hapa nchini. Lakini nikamwambia, yani nikose kweli cheti cha Marekani. And we are still counting. Yesterday, my friend, there is a friend in Nigeria.
Jana rafiki yangu, kuna rafiki yangu kule Nigeria
She invited me to attend her graduation, which was conducted in New York yesterday. So I was attending graduation ceremony through Zoom.
alinialika kwenye kwa hiyo alishiriki sherehe ya kuhitimu kupitia mtandao wa Zoom.
Yesterday, she became a doctor with PhD. And I didn't know kwamba hata anasoma.
Jana akawa
Hakuwahi hata kuniambia hata siku moja. So I was, oh my God. Hey. Hallelujah.
Amen.
haleluya.
So, ongeza elimu. That's become a guru in your area. Unataka kuwa the best in IT? Kuna what siku hizi inaitwaje? Cyber what? Cyber security. Study it.
Soma.
Hallelujah.
Haleluya.
Yani sasa hivi ile ndo iko juu. Soma hivyo vitu. Fourth, network strategically.
Njia ya nne ni kutengeneza mahusiano na watu kimkakati.
Yes, connect with influential people
Jiunganishe na watu ambao wana ushawishi
in your industry, in your area.
katika eneo lako la taaluma.
It will open door for opportunities, mentorship,
Itafungua milango ya kupata watu wa kukuongoza na kukua kwenye taaluma yako.
and career growth. Be intentional
Uwe na udhamirie
so you can have a voice in the boardroom.
ili uwe na sauti kwenye vyumba vya bodi.
David has a strategic friend, Jonathan, the son of
Daudi alikuwa na rafiki ambaye ni wa kimkakati ambaye ni Yonathani mtoto wa mfalme, na ilimsaidia sana.
the king. And it helped him a lot. Hallelujah.
Haleluya.
Fifth,
Njia ya tano,
diversify income.
tengeneza njia nyingi za kipato chako.
Look the way that you will earn more beyond salary.
Angalia namna ambavyo utaweza kupata kipato zaidi zaidi ya mshahara wako.
Have a side business, as I said, You can have another, you are working, but you have started your business, it's okay.
Kuwa na biashara ya pembeni Unafanya kazi huko na biashara yako,
Or you can be a consultant by selling your expertise.
au ni mshauri, unauza ujuzi wako.
Yes, I'm a HR consultant too. I'm selling my expertise.
Na mimi pia ni mtaalamu wa mambo ya rasilimali watu, huwa nauza uwezo wangu.
You can invest, as I said.
Unaweza kuwekeza kama nilivyosema.
So we can see people like Huram.
Tunaona watu kama Huramu
He was consulted for a special task in Israel.
aliitwa kushauri kwa ajili ya kazi muhimu, kazi maalum.
Yeah. I can see this is not very common in Tanzania, but now it is coming.
Ni kitu ambacho sio hakionekani sana hapa Tanzania, lakini kinakuja.
But the doctors are well known for that.
Madaktari wanajulikana sana kwa jambo hilo,
They are selling their expertise.
wanauza uwezo wao.
You'll find doctors, they are in four hospitals.
Unakuta madaktari wako katika hospitali 4,
On Monday, he has clinic in A hospital, Tuesday in B, Wednesday on C, Friday on D. But he has his main job.
anaajiriwa katika hospitali, lakini ana kazi yake ya msingi.
Save and invest wisely.
Weka akiba na uwekeze kwa hekima.
What you are getting from your salary,
Unachopata kwenye mshahara wako,
invest consistently.
wekeza kwa mwendelezo, mfululizo, pasipo kuacha.
Invest, invest, save, save, save.
Wekeza,
I mean save.
weka akiba.
Yes, save. Hallelujah.
Haleluya.
So you can invest in investment or in a side business.
Ili uweze kuwekeza kupitia uwekezaji au kwenye biashara yako ya pembeni.
Because if you don't invest or if you don't save,
Kwa sababu kama usipoweka akiba au usipowekeza,
if anything happens in your employment,
chochote kikitokea kwenye ajira yako,
it means you are gone. You are going back to poverty.
ina maana unarudi kwenye umaskini.
Hallelujah.
Haleluya.
So be wise.
Kwa hiyo kuwa na hekima, kuwa na akili.
Be clever. 7, be disciplined.
Ya saba, kuwa na nidhamu.
Consistent, continue to invest.
Kuwa na nidhamu ya kuendelea kuwekeza.
It will multiply your income.
Inazidisha kipato chako.
As we say, salary is a what? Is a seed.
Kama tulivyosema, mshahara ni mbegu.
It's when it is invested, it will multiply.
Ikiwekezwa inazidisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't use anything, everything that you are getting from salary.
Usitumie mshahara wako wote.
Invest.
Wekeza.
Take at least 10%.
Chukua angalau 10% Wekeza.
Invest. If you are getting 100,000,
Kama unapata mshahara 100,000, 10% ni ya Mungu, 10% wekeza.
10 is for God, 10 invest. Save, yani save.
Weka akiba.
Hallelujah.
Haleluya.
When it grows, invest.
Ikikuwa ipeleke kwenye uwekezaji, iwe ni biashara
Either into business or into other channels of investment that we'll speak later in the upcoming series.
au njia nyingine za uwekezaji ambayo tutazizungumzia baadaye kadri tunavyoendelea na mfululizo wa somo.
And last, for today, build your career in a strong foundation.
Na mwisho kwa leo, jenga taaluma yako katika msingi imara.
Commit your career into God's hand.
Kabidhi taaluma yako mikononi mwa Mungu.
We are working and we are living in a wicked world.
Tunaishi katika ulimwengu mwovu.
People are so wicked.
Watu ni waovu sana.
There are a lot of dirty games that are played in the areas of employment.
Kuna michezo michafu inachezwa kwenye sehemu za ajira.
Invest into God.
Wekeza kwa Mungu.
Let God be your CEO. Guide you.
Mwache Roho Mtakatifu akuongoze.
If God is your CEO, if you build a strong foundation,
Kama Mungu ndio bosi wako, ukijenga katika msingi imara,
God will open doors of heaven for you.
Mungu atafungua malango ya mbinguni kwa ajili yako.
He will open opportunities.
Atafungua fursa.
He will send opportunities.
Atafungua fursa, ataleta fursa.
He will open opportunities as he did to Joseph.
Ataleta fursa ambazo kama alivyofanya kwa Yusufu.
It is God who opened door for Joseph to meet that cupbearer in prison.
Ni Mungu ndiye aliyefungua fursa Yusufu akakutana na mnyweshaji kule gerezani.
Maybe you are somewhere.
Pengine uko mahali
Right now it's like you are in a prison.
sasa hivi ni kana kwamba uko gerezani.
Like Joseph, you are not happy with the environment, with what is going on.
Kama Yusufu, Hauna furaha na kile kinachoendelea, lakini angalia
But look around. There might be a destiny helper there
Inawezekana kuna mtu kukusaidia kufika kwenye hatima yako, nani ambaye atakusaidia baadaye
who will help you later to move to prime minister position.
Ili ufikie kwenye cheo cha waziri mkuu.
Don't despise the small beginning.
Usidharau mwanzo mdogo.
Just make sure that you are with God.
Hakikisha tu kwamba Uko na Mungu.
With God, everything is possible.
Ukiwa na Mungu hakuna kinachoshindikana.
It is God who uplifts men.
Ni Mungu anayeinua watu.
So lean unto God.
Kwa hiyo mtegemee Mungu katika taaluma yako, Kila kitu kitafanikiwa.
With your career, everything will be possible. Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.